Kocha, kikosi kinaondoka leo cha wachezaji 22 kuelekea katika mashindano ya Cecafa Senior pale nchini Uganda. Matarajio makubwa ni yapi ambayo tunakwenda nayo Uganda?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumefanya mazoezi yetu vizuri na leo ndo tuko airport hapa kwa ajili ya kwenda Uganda. Najua kabisa ni jukumu zito ambalo tumepewa au tumekabidhiwa na Watanzania. Matumaini yao yote yako kwetu sisi, na sisi tuwaambie tu kabisa kwamba tumejiandaa vizuri, tunakwenda kushindana. Yale ni mashindano na naamini kabisa kwamba ni mashindano katika ukanda wetu huu ndio mashindano makubwa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tunayo nafasi ya kufanya vizuri ili kujengea heshima nchi yetu. Kwa hiyo kwa maana hiyo niwaambie tu Watanzania wenzangu ni kwamba tumejiandaa vizuri, vijana wako tayari kwenda kupambana na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa hawaonekani kikosini lakini walikuwepo kambini. Idi Nado, Chilunda aliripoti, Juma Kaseja, pengine kumekuwa na wengi wamekuwa wakihoji hilo.
Ni kweli wana haki ya kuhoji kwa sababu ni wachezaji wao, ni wachezaji wa nchi ambao wanatumaniwa na nchi, lakini unajua mchezo wa mpira una mambo mengi, lakini kubwa ambalo limetokea kwa vijana hawa ni kupata majeraha wakati wa mazoezi. Kwa mfano kama Idi Nado ameumia siku moja tu kabla hatujasafiri. Chilunda alikuja akiwa na maumivu. Tunamshukuru, amekuwa kijana ambaye amekuwa ana uzalendo pamoja na kuumia katika mechi yake, alikuja kuripoti kambini. Madaktari baada ya kumpima akaona kwamba ana matatizo kwenye muscles zake, kwa hiyo asingeweza kuendelea, tukamruhusu kwenda kufanya matibabu. Mchezaji wangu senior mkongwe, captain wangu Juma Kaseja naye alipata matatizo katika mguu wake wa kulia. Kwa hiyo madaktari wameshauri kwa kuwa tatizo lake sio kubwa sana, lakini ni tatizo, tukiendelea kumtumia tutakuwa tunamhatarisha katika kuendelea kucheza. Kwa hiyo madaktari wameshauri kwamba afanyie vipimo na matibabu yaanze haraka. Kwa hiyo kwa wachezaji watatu tutawakosa kwa kuwa wamepata majeruhi katika mazoezi na mwisho wa yote tumewaacha kwa sababu hiyo.
Mashindano yamerejea Kampala na ratiba imebadilika kutoka kuanza na Zanzibar, sasa tunaanza dhidi ya Kenya.
Ni kweli, lakini nilisema awali, lazima mkumbuke tunakwenda kushindana. Yeyote aliye mbele yetu ndio mshindani wetu. Ilikuwa tucheze na Uganda, tucheze na Kenya, tuanze na Zanzibar, tuanze na nani, wote tutacheza nao. Kikubwa tumejiandaa vizuri kwenda kushindana nao, lakini niseme tu matumaini yetu makubwa ni kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Shukrani kocha.
Asante sana.